Kumtibia bila kutumiwa pesa, na hapa alipo hajalipwa mshahara wake muda sasa. Ikabidi aende kumkumbusha Emma pesa anayomdai amlipe ili amtibie mama yake. Samahani bosi, nimekuja kukukumbusha mshahara wangu hujanilipa. Kwa sababu ya mshahara ndio umeingia chumbani kwangu ili unichungulie. Sara kakataa hapa. Kwa hiyo mipango yako ni kuja kwenye nyumba yangu kunitongoza eh? Mchizi alikuwa hataki kabisa kumlipa pesa yake. Imagine mtu amekuja kudai mshahara wake halafu yeye akaanza kutoa sababu ambazo hazina kichwa wala miguu. Mchizi alikuwa hataki kabisa kumlipa pesa zake, akaanza kumsingizia amekuja kumchungulia chumbani kwake. Imagine akataka kuvua muonyeshe hapa. Ikabidi Sara asepe tu. Sara akarudi chumbani kwake, hana namna tena, pesa anayodai hajalipwa na hana sehemu ya kuipata hiyo 400,000. Akampigia mchumba wake hapa ili walao amsaidie. Mchumba wake naye akamkataa ise. Ikabidi apige goti chini ili amuombe Mungu wake amsaidie tu. Leo George amekuja kumcheki mshikaji wake hapa, lakini alivyomwangalia Sara akagundua hayupo sawa. Sara akasema mama yake anaumwa sana na anahitajika kufanyiwa upasuaji na hana hiyo pesa. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kinamchanganya sana. Mchizi bila mambo mengi akaomba namba ya akaunti ya Sara ili amtumie pesa. Kweli ase, mzigo ukasoma kwa Sara, ametumiwa kama 500,000 hivi. Sara kuamini kabisa ise, alishukuru kinoma hapa. George akamwomba sana asimwambie Emma kama amempa pesa, kwa sababu akimwambia mchizi wake tu inaweza kuleta sohi. Mida fulani hivi ya usiku mzito, Emma akampigia simu Sara aende chumbani kwake, akamtaka amfanyie massage kwenye mwili wake. Sara akasema mikono yake ni migumu, hawezi kumfanyia massage, lakini mchizi akasisitiza naweza. Basi kazi ikaanza hapa na nini, mwana alikuwa na enjoy tu kila kishiko na Sara. Hili zoezi Sara kulipenda kabisa. Mchizi akajiangusha kitandani na nini, Sara akaona huu ndo upenyo sasa, kawa amesepu na mbio. Mchizi aliposhtuka hakumkuta Sara hapa chumbani kwake, ameondoka kitambo sana. Kumekucha wakati Sara anafanya usafi hapa kama kawaida, mchizi akaja kwa nyuma nyuma anaangalia mzigo tu, akaenjoy mwenyewe pale, kisha akawa amesepa. Usiku wa leo Emma amerudi amelewa vibaya mno na anapiga makelele tu na mbiwa. Mda wote alikuwa anamuita Sara aje acheze naye hapa sebleni. Mwisho pombe zikamzidia bwana, akaangusha hapa hapa sebleni. Sara akamkuta mchizi ajielewi, anapiga makelele tu. Ikabidi amvue viatu na kumwacha pale pale alale. Hataki tena kumpeleka chumbani kwake kwa sababu akimpeleka tu yatarudi yale yale ya siku ile. Akamwacha mwana akalala pale sebleni hadi asubuhi, maana kila akimsaidia anamlaumu kinoma. Lakini hata yeye akuondoka pia hapa sebleni, akaangusha hapa hapa kwenye kochi. Mwana aliposhtuka asubuhi, hangover ilikuwa ni kali mno. Akashangaa kinoma kumwona Sara amelala kwenye kochi. Ikabidi amshtue bana. Hukuniona nilipolala hapa? Nilikuona ukaniacha nilale kwenye hii sakafu ngumu eh? Unakumbuka mara ya mwisho ulivyosema? Na wewe kwa nini umelala kwenye kochi? Nilitaka kwenda kulala chumbani, lakini kuna kitu kikaniambia nibaki tu hapa. Leo George amekuja hapa akamsifia kinoma Sara. Akasema ni wife material kabisa, anapika kinoma yani. Lakini Emma alikuwa anaelewa hizo sifa sasa. Alikuwa anaona kama anadhalilishwa hivi. Mishere fulani hivi Sara akaletewa zawadi nyingine tena. Alifurahi kinoma yani. Mchizi akauliza, nani huyo? Ni mtu wa delivery, ameniletea zawadi kutoka kwa mpenzi wangu. Zawadi fulani hivi ambazo wanawake tunapenda. Emma akawa anapata wivu tu, anatamani amjue huyo mwanaume ni nani aise. Wakati Emma na George wanapiga story, Sara akawaletea maji. George jicho lake lilikuwa muda wote kwa Sara, hadi Emma akamshtukia hapa mchizi wake. Yaani George amesahau kabisa hata walikuwa wanaongea nini aise. Basi bana, baada ya muda Sara akaja anataka kutoka hapa. Akasema anaenda kumuona mpenzi wake. Kwani hauna kazi ya kufanya zaidi ya kwenda kumuona mpenzi wako tu? Sara akasema leo ni siku yangu ya mapumziko. Emma akasema nilikuwa nakushauri tu, unaweza kwenda. Sara akawa amesepa. Masela wote macho yalikuwa kwenye nyama za Sara tu. Emma akasema ndo alivyo siku hizi, anabadili nyumba za wanaume tu. George akahisi mwana anamuonea wivu Sara. Basi Sara alipoenda alichelewa sana kurudi, hajarudi hadi muda huu unaambiwa. Emma akarudi analalamika kinoma yani. George akasema yule ni mtu mzima, au umempenda? Mungu niepushe na hili, unajua vitu vyangu kwa wanawake wewe. George akamshauri mchizi kama ameanza kuleta hizi tabia bora mfukuze tu, lakini mwana akagoma kumfukuza Sara. George akawa na namna tena, ikabidi asepe tu kwenda nyumbani kwake. Mida fulani hivi ya usiku mwingi Sara akarudi nyumbani. Alikuwa ananyatanyata ili mchizi asimsikie kabisa, hataki kuonekana kama amechelewa kurudi. Huku chumbani Emma usingizi upande kabisa, hajui Sara yuko wapi, anafikiria pengine kuna mwana huko anajipigia mipasi yake tu hadi hivi sasa. Ikabidi aende kumwangalia chumbani kwake kama amerudi. Alipofika tu akaanza kufoka, ulikuwa wapi? Kwa mpenzi wangu, ndo rudi saa 5. Samahani, siku nyingine ukifika saa 12 hujarudi nyumbani, bora ulale huko huko. Baba alikuwa na makasiriko huyu. Leo Sara tena akaja kuomba ruhusa hapa, anaenda kumuona mpenzi wake. Mwana akamruhusu kilaini kinoma aende. Akiwa njiani, kumbe Emma alikuwa anamfukuzia kwa nyuma nyuma tu, lengo anataka jua anaenda wapi, ila huyu tajiri ananichosha mimi. Sara akamwona mchizi bana, ila akajikausha tu kama hajamuona. Mwana akasema huyu mchizi atakuwa na pesa sana, hadi ana uwezo wa kumleta kwenye sehemu kama hii. Inawezekana ni hawa mafisadi ambao wanayofanya maisha yetu na kuwa magumu sana hapa Lagos. Hii ilimuuma kinoma mchizi. George amekuja kumtembelea mwanaye hapa, lakini ana makasiriko kinoma, hataki kabisa mazoea yani. Ameamua kujikita kwenye kazi tu. Yote haya ni kwa sababu ya mapenzi unaambiwa. George akasema amekuja kumuona Sara. Naona umekuwa sasa. Sara alipokuja, George akapiga goti kumuomba muoe Sara. Kaka, naomba niruhusu nimchukue Sara. George akajichana para anataka kumvisha pete bibie. Emma akasema sisi ni ndugu. Unafanyaje hivi? Sijakuoa Kosea, lakini kuna wanawake wengi sana huko nje wazuri. Umeamua kumchagua huyu mfanyakazi wangu, nimempenda na akisema ndio mimi nitamuoa. Emma kalalamika kinoma, anasema ni mfanyakazi wake wa ndani. Mwambie huyu mtu atoke, la sivyo nakufuta kazi bila kukuvunjia heshima na acha kazi. Sara kaenda kuchukua mabegi yake asepe. Mwana muda wote anapiga makelele tu hapa sebuleni. Mwisho akawafukuza Sara pamoja na rafiki yake George. Hii ilimuuma kinoma ise. Moyo wako unampenda Sara, lakini sasa ndo hivyo, hajui anaanza vipi aise. George akamwambia Sara kila kitu kitakuwa poa, anapaswa tulie tu kwa sasa. Maisha ya ugaigai yakaanza kwa msela. Leo kaamka haelewi aanzie wapi, anakunywa pombe tu, ana hasira huyo. Imagine mtu anakuwa na hasira kwa mtu asiye mpenzi wake, kila akiingia jikoni haelewi afanye nini. Maisha ya ugaigai ni magumu kinoma, ashazoea kukuta msosi upo tu. Sasa huo msosi leo haupo, itabidi aandae mwenyewe. Si aliyekuwa anampikiaga amemfukuza, atakula jeuri yake leo. Basi bana, alipokuja chumbani akakuta nguo zake zote chafu, hakuna mtu wa kumfulia tena mchizi. Ndugu zangu, kama kuna mtu unampenda ni bora umwambie mapema kuliko usubiri hadi aambiwe na mtu mwingine. Nyumba imekuwa kubwa sana kwa mwana. Leo kajipikia zake sijui uji ule, hata yeye hawezi kuula kabisa. Imagine unapika kitu hata wewe huwezi kukila ise, inaumiza sana hii. Ikabidi aagize chakula mtandaoni sasa. Baada ya muda kupita, mtu wa delivery akaleta kile chakula ambacho aliagiza. Mwana alishukuru kinoma yani, lakini alifoka sana kisa amecheleweshewa msosi. Alikuwa na njaa isiyo kifani yani. Chapuchapu akafungua msosi wake pale, alipokionja tu ile ladha ikamshinda. Hajazoea kabisa chakula cha hotelini, amezoea chakula ambacho kila siku anapikiwa na Sara. Alilaumu kinoma yani, hakukipenda kabisa kile chakula. Ikabidi ampigie simu George waonane waongee, hataki tena ugomvi na mwana. George akawa amekubali bana kuonana na mchizi. Basi bana, George akaja kama ambavyo aliombwa na Emma. Emma akamwomba msamaha George kwa kile ambacho alikifanya siku ile. Emma akasema project aliyomsaidia akaipata inaingiza milioni 5 hivi. Ikabidi mchizi ampe hiyo hela George, na akamwambia atamwongezea kama milioni 20 zingine hivi. Lengo tu amwachie Sara kwa sababu mchizi hawezi kuishi bila Sara. Mwana akasema haiwezekani kwa sababu tayari wameoana. Mpe taraka, nitakupa milioni 50. Bro, hajaenda hata shule yule. George akasema kutokwenda shule sio tatizo, unaweza kumtengeneza mtu unavyotaka. George akawa amesepa hapa, hataki hata pesa za mchizi. Mchizi akachoka kabisa yani. Baada ya muda Sara akaingia amepigilia vibaya mno, hadi Emma kashangaa alivyomuona. Unalia eh? Mwanaume halii. Umesema huwezi kuishi bila mimi eh? Mchizi kabidi akiri hilo. Akamkumbatia kwa furaha kinoma, mabusu mengi mno. Mwisho akakumbuka bidada ameolewa bana. Kumbe ule ulikuwa ni mpango tu ili wajue kama Emma anampenda Sara, kwa sababu Sara alikuwa anampenda kinoma Emma. Kumbe hata kipindi kile wakati anasema Sara anaenda kuonana na mpenzi wake ilikuwa ni mipango ya George. Hata siku ile amemfuata kwa nyuma nyuma hotelini ulikuwa ni mpango wa George pia. Walikuwa wanajua kila kitu. Leo Sara amekuja anaongea Kiingereza kizuri sana hadi Emma kashangaa. Sara akasema yeye ni daktari kitaaluma, lakini alisimamishwa kazi kwa sababu kuna kosa lilitokeaga kwa mgonjwa wakati anafanya kazi, ndio akaja kuomba kazi za ndani hapa nyumbani kwa Emma. Emma ikabidi amwombe msamaha Sara kwa namna ambavyo alimfanyia. Sara akasema George anajua kila kitu. Mara simu ya Sara ikaita, alikuwa ni mpenzi wake amempigia. Sasa yule mpenzi wake Sara akawa anamlaumu kwa nini hajampigia simu. Sara akasema hakuwa na salio. Sara akaanza kuisingizia serikali hajampa vocha, eti alikuwa anasubiri mpe salio ndo ampigie mchizi. Mwisho akamwambia mchizi penzi limekufa na hawezi kuendelea naye tena. Emma alifurahi kinyama kusikia hivyo. Mwisho mchizi akapiga goti kumwomba Sara awe mchumba wake rasmi. George akampa na pete kabisa amalize kazi. Na huo ndo kama mwisho tambala hili mtu wangu linaitwa The Housekeeper. Hii ni Zero TV na mimi naitwa Rio. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.